Tena kwenye taarifa za KTN leo wikendi, tuendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari.
Majibizano makali yameibuka kati ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Wangui Ngirici kufuatia hatua ya Ngirici kukihama chama cha UDA na kutangaza kuwa atawania ugavana akiwa mgombea huru.
Naam, kwa upande mmoja Waiguru anadai kuwa mshindani wake aliogopa kumenyana naye kwenye uteuzi wa chama cha UDA, akisisitiza kuwa mgombea huru hana nafasi finyu ama ana nafasi finyu ya kuwahudumia wananchi vilivyo iwapo hatashiriki na serikali iliyo mamlakani.
Akimjibu Waiguru, Ngirici amesema kuwa asingeshiriki uteuzi ambao tayari uongozi wa chama unaonekana kumpendelea mmoja wao.
Ngirici anasisitiza kuwa wakazi wa Kirinyaga tangu mwaka 2017 waliamua kuwa watapigia kura viongozi wa sera zao na wala si kwa maegemeo ya kisiasa.
Sisi tunasema mwenye anashindana na sisi akuja ashindane na sisi na sera, aseme ni nini atafanyia watu wa Kirinyaga ambayo minji minji hajafanya, aseme ni hospitali gani atajenga sijajenga. Sisi tunasema maneno ya matusi hatutaki. Kuepuka Kirinyaga, ukitukana watu haisaidii. Watu wa Kirinyaga hawakuli matusi, hawawezi peleka matusi nyumbani. Watu wa Kirinyaga wamesema hawafanyi nini? Wamesema hawapangwingwi. Wamesema hawapangwingwi. Si mumekataa kupangwa? Mumesema hamfanyi nini?
Mimi nimeshangaa sana. Tuko na gavana ambaye anasema, anajidai kwamba yeye ni economist na anasema amesoma, yet she does not understand kwamba being an independent will not make you lack or be deprived anything from the national government as long as it is stipulated in the Constitution of the Republic of Kenya. Sasa anaenda kule nyumbani anafikiria anadanganya wamama, hajui wamama wamemsomesha nyinyi, na nyinyi mnaambia kina mama zenyu kwamba Laikipia County ilikuwa na gavana ambaye alikuwa independent, ambaye amepata vitu mingi sana from the national government, ambaye amemeet mandate yake, ambaye revenue yake kila wakati imekuwa above the target ambaye amepatiwa na national government, while yeye alikuwa katika Jubilee na hajawahi meet target.
Tukiachana na siasa za Kirinyaga, tuangalie hili ambapo na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wakiongozwa na Wafula Wamunyinyi wamejitenga na hatua ya Mudavadi kushirikiana kisiasa na naibu rais William Ruto, akisema kuwa Mudavadi amekutoka.
Naam, Wamunyinyi.